Habari yako mtazamaji wa UND TV. Hapa tunaangazia masuala mbalimbali ya soka, lakini kubwa ambalo tunaliangazia siku ya leo kwa hapa nyumbani Tanzania, barani Afrika, lakini pia kwa duniani kote ni kuhusiana na shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mchezo wa soka kuitaja ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League kuwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, lakini pia ikishika nambari 57 kwa ubora duniani kote. Na hapa sitakuwa peke yangu, utakuwa nami mtangazaji wako Salum Ibrahim, lakini pia nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya soka kukuletea uchambuzi wa kina kweli kweli kuhusiana na jambo hili. Jina lake ni
Kwa majina naitwa Mustafa Jumanne Selemani na nitakuwa nawe kwenye kipindi hichi. Asante.
Bwana Mustafa. Ligi yetu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League imetajwa kuwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Je, unadhani ni mambo gani ambayo hasa yamefanya ligi yetu kutajwa kuwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika?
Kuna mambo mengi ambayo yamechangia kuweza kuifanya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo ni NBC Premier League kuweza kufika nafasi ya 4. Na kitu cha kwanza ni ushiriki ambao unakuwa ni active member, wanakuwa kuna mambo mengi yanachangia kuwa active member. Maanake ni kwamba wamepeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF ambayo ni Champions League pamoja na Confederation Cup, ambapo Simba ndo nafasi ambayo wanaendelea nayo mpaka leo, wako nafasi ya kwenda robo finali. Yanga wamekosa nafasi hiyo pamoja Azam FC zikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zilienda. Na ukizingatia hapa, kwa sababu hizi ni hesabu za mwaka 2024, maana yake wanaangalia yale makusanyo yote ama ule ubora wa ligi ambao walikuwa nayo mwaka 2024 na sio kama sasa. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Afrika Kusini hawajawa nafasi ya 5 au ya 4 kama ilivyo Tanzania, lakini ukizingatia kwamba Afrika Kusini mwaka jana ni tofauti na Tanzania.
Pengine tusiongee tu kusifu na kuabudu kama ambavyo watu wanafanya huko, lakini tunataka pia tujue, je, ni sehemu gani ambayo sisi kama ligi yetu inabidi tuboreshe zaidi ili kuwa juu zaidi katika viwango vya ligi bora barani Afrika na duniani kwa ujumla?
Yeah, of course ni kitu cha kipekee sana. Umeuliza swali zuri. Kitu cha kufanya kikubwa zaidi ni je, ukitoa Yanga na Simba, hawa wengine wanaofuatia, je, wana uwezo wa kucompete ama kushindana na hizi timu kubwa mbili? Kwa hiyo ukija kuangalia kwa upande mkubwa ni kwamba Simba na Yanga ndo wanaifanya hii ligi ya Tanzania iwe bora. Hii ni kweli na ni kwa ushahidi. Kwa sababu gani? Ukiangalia Azam FC wameshiriki mara nyingi, mara mbili mfululizo wanatulia before kuingia kwenye makundi. Ukija kuzungumzia hizi ambazo zinakuwa zinaingia nafasi ya 4, ukizungumzia Singida Black Star labda unaweza kwa compete, lakini ukiangalia Coastal Union walishiriki lakini wametolewa mapema. Ukija kuangalia Namungo waliendaenda vizuri lakini kuna vitu ambavyo wanakosa. Lakini ukizungumzia kwa upande wa Simba na Yanga ndio wanaipaisha ligi yetu. Kwa hiyo vya kufanya ni kwamba uwekezaji uwekeze sehemu mbalimbali, sio Yanga na Simba tu ndo waweze kuipaisha ligi yetu. Nadhani kama ligi ingekuwa na competition ya ndani zaidi ingetupatia matunda makubwa zaidi kwenye mashindano ya Champions League na Confederation Cup.
Bwana, hayo ni maneno ya mchambuzi huyu wa soka akisema kwamba ligi yetu ingekuwa na competition kubwa hasa katika ligi yetu, maana kwa maana ya ndani kuliko nje, ingekuwa inaleta maana zaidi, kwa maana kwamba licha ya ligi yetu kuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika kutoka nambari 6, tunapaswa pia kuwekeza zaidi ndani ya ligi yetu ili vilabu viwe na ule tunasema upinzani uliokuwa thabiti, ili ligi yetu iwe nzuri ndani, lakini pia na huko nje ambapo tunaenda katika michuano ya kimataifa. Na itakuwa vizuri mtazamaji wa UND TV nikikutajia orodha hiyo ya ligi bora barani Afrika kuanzia nambari 1 mpaka nambari 5 ambayo imetolewa na kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mchezo wa soka. Nambari 1 ni Nile Premier League ambayo ni ligi ya nchini Misri. Nambari 2 ni Botola Pro League ambayo ni ligi ya nchini Morocco. Nambari 3 ni Ligi 1 ambayo ni ligi ya nchini Algeria. Nambari 4 hapa ndio inaingia NBC Premier League, ligi kuu ya nchini Tanzania bara, na nambari 5 ni Ligi 1 Pro ambayo ni ligi ya nchini Tunisia. Mtazamaji wa UND TV, hadi hapa tunafika tamati kuliongelea kiunaga ubaga jambo hilo, na bila shaka umepata uchambuzi wa kina kweli kweli. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Ibrahim. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa maana ya kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la UND TV. Utatufollow kule Instagram, TikTok, bila kusahau Facebook. UND TV tunasema bila kuchoka.
UND TV bila kuchoka.